Salama. Ah, mzima. Vipi bwana?
Fresh ndugu yangu.
Eh, niambie.
Namuulizia ndugu yako nimemkuta.
Huyu bwana yuko bondeni yuko kachukua eneo.
Bondeni au sio? Sawa, nashukuru.
Na hamna shida. Eh bwana T, samahani ndugu. Bwana samahani bwana. Vipi bado hujasafiri?
Muda si mrefu natoboa mwanangu. Unajua mabaharia huwa hatufeli.
Mabaharia mferi wapi? Mabaharia siku hizi wanafeli. Taarifa zako bwana tunazo bwana. Tunasikia mmekutana na mwenzenu sasa ndo baharia mwenyewe, big big baharia, baharia kubwa kakupiga hela. Wewe umebakia na ubaharia kidole, ubaharia ukigeuza kofia nyuma. Umekutana na baharia mjanja wa mjini kakuzurumuni hapa hapa. Yaani nyinyi niliwaambia mfiki hata Mtwara. Yaani Mtwara nyinyi hamfiki, Mpemba pia hamfiki, Msumbiji hamfiki. Nyinyi mmepigwa hapa hapa, hamfiki Maputo, mmepigwa hapa hapa, eh? Mmepigwa hela, umepigwa hela bwana.
Sema nini unajua mwanangu? Mimi kwa kuchukulia mwanangu mnyamwezi nini au sio? Ndio tuna tofauti. Yaani mimi kwa najua wanaume wakazaji, ila wewe unazingua. Una tofauti na wanaume wengine, nawe kama mwanamke mambo yako.
Ah?
Wewe uone mimi navaa suruali, wewe unavaa msuli, mtoto wa kiume unavaaje msuli?
Hatuwezi kufanana bwana. Vidole vyenyewe vifanani. Kwa hiyo wewe ukivaa suruali mimi ninavaa msuli, sawa, eh? Hatuwezi kuwa kitu kimoja, lazima kuwe na matabaka. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Lakini nilikuwa nawaambia wewe baharia hujatimia vigezo vya ubaharia. Sasa yule mwenzenu kakufanya wewe umekuwa maharia. Ah, umekuwa maharia sasa. Yeye ndo kawa baharia. Kakufanyia kitu cha kijinga. Yaani wewe sasa hivi umekuwa khaniju. Yule bwana kakufanyia kitu umekuwa khaniju. Eh, hueleweke haulai haulai. Huku haupo huku haupo. Pesa imekwenda bwana, pole bwana. Pole sana ndugu yangu. Watu wamekupiga hela bwana, una baharia wote bwana.
Au sio?
Ah, pole ndugu yangu.
Shamba tu.
Sasa wewe sasa hivi umekuwa maharia. Nini? Nitakupiga na hoho. Uko na mji wangu. Eh bwana, nini? Nitakupiga na kiatu cha mtoto mimi. Nitakupiga na karoti. Nenda bwana. Umedhulumiwa hela, hali imekuwa ngumu, umedhulumiwa hela. Wewe unajifanya baharia, una ubaharia gani? Wewe sasa hivi ni wa kujibadilisha jina kujiita Maria, sio kujiita baharia. Huna vigezo vya kuwa baharia. He? Kama ukikosa hela unataka kutafuta hela, pika biriani. Sasa hivi mabiriani yanapendwa Tanzania, biashara ya biriani kila kona. Kijijini kwetu hapa hakuna anayepika biriani, biriani liko datu. Kwa kama mwenzako Mariam Biriani anapika biriani, anapakua mwenyewe. Usikubali kupakuliwa, utaibiwa. Ah, pika biriani, pakua mwenyewe. Ah, unajifanya baharia, una ubaharia gani? Ukauze biriani kama Mariam tu na wewe upate pesa, basi maisha yaende.
Da, kweli maisha yanabadilika. Wa mwisho anakuwa wa kwanza. Leo baharia namiliki shamba. Yaani nimekutana na mshamba kaniuzia ile shamba kiboya milioni 1 shamba eka 5. Eh? Hapa kibingwa katika eka 5 nikiziuza hapa milioni 3 kwa eka napata milioni 15. Milioni 15 mimi niko wapi? Eh? Natoboa mawingu mimi naenda kudondokea mbali sana. Kama sijaenda Florida au Texas naenda Marekani au New York. Marekani sikutaki. Yes. I am a big boss now. Yaani hapa katika hizi ni eka kama 5. Eka 5 milioni 1 yule kweli mshamba nimempiga. Unajua mtu akishatoka nchi za watu akija hapa hajui hali zina uswazi. Milioni 1. Wewe baba mdogo vipi? Mbona unakuja tu nakurupuka ti ndani mgumu kama nyundo, usalimii ufanye nini? Alafu unajifanya gabalia, una baharia gani wewe? Trey mwenyewe Mnyamwezi unajifanya umeenda mbele mbele hujai kwenda hata siku moja, kodi usijui. Sisi wenzako tuko hapa unavyoona tuko mwili, lakini roho tayari iko mbele. Mimi sasa hivi ni mtu mwingine namiliki mali kubwa. Sijui ushanielewa? Unajua mimi navijua vitu vingi wewe huvijui. Mimi kabla sijamaliza shule darasa la 6 natakiwa niingie darasa la 7, mimi nishakulaga bunda hapa nikatoka zangu. Nimepita Mtwara hii hapa Manguzi, Tembe Katembe, Msumbiji, nimetoka zangu Swazi, Swaziland, nimedondoka zangu Dola Fontini, mjengo kwa mama Msomali, pale pale Johannesburg. Mimi nikawa konki master pale. Mpaka nakuja hapa ni sitaki kwamba watu wengine wajue kama nishasafirigi. Sema sasa hivi sasa ninavyokuambia sitaki kwenda tena South Africa. Yaani nikitoka hapa moja kwa moja natoboa nchi za kimataifa. Nikidondoka Copenhagen, Denmark, kama sio Denmark mwanangu natokea zangu Stockholm, Stockholm huyu hapa, Italy, Italy, Roma, Katoliki.
Mimi naomba nikuulize swali ndugu yangu, samahani.
Sitaki maswali, unataka nini? Wewe sema kama unataka nikusaidie, nikusaidie. Wewe una jambo. Wewe una jambo. Yaani unaona hapa nimekaa hapa mimi ni tajiri.
I am farmer boy. Yeah.
Basi sawa, naomba unipe msaada.
Naye nikusaidie nini?
Kuna jamaa mmoja kama utakuwa umemuona hivi, mrefu mrefu hivi, mrefu mrefu sana, na usio? Ana manywele mengi mengi, anapenda kuvaa vieni vieni nini mbalimbali. Sijui umeelewa? Na miwani miwani hivi, mshikaji fulani hivi.
Nani? Yupi Njegea?
Sio Njegea, Njegea sana anajulikana mshikaji wangu.
Si yupo kama Avata. Sasa kama Avata ni Njegea.
Utakuwa bado hujanielewa. Huyo jamaa mrefu mrefu anaongea lugha lugha fulani hata ieleweki eleweki yani.
Wewe anataka kufuata nyendo zangu. Simjui. Huyo simjui na sijawahi kumuona. Wewe kama unafuatilia fuatilia kivyako, sio mpaka kila mtu tu sehemu moja, sitaki bana.
Ndugu yangu mimi ashanisibu. Yamenisibu.
Nimekusibu nini?
Acha nikwambie ndugu yangu. Unajua ikoje? Wanasema mficha uchi hazai. Na mimi mtoto wa kiume, acha nikwambie tu ukweli. Hivi ninavyoongea na wewe dakika hii, mke wangu nishamrudisha nyumbani, yupo kwao, ukweni. Oh. Katika pita pita zangu nikutana na mshikaji nayekwambia hapa, au sio? Huyu mchizi alivyoniona akaniambia wewe ndo Trey, kama mimi ndo Trey mwenyewe. Umeona? Akaniambia wewe nasikia ndoto za kwenda mbele. Nikamwambia ni kweli mshikaji wangu, mimi ndoto za kwenda mbele. Kwani vipi, una shida gani? Akaniambia mimi Mdenmark. Nikawaka kwanza mchizi niliposikia mchizi Mdenmark. Si unajua? Sio sema bahari watu kwami? Nikampanga, haya tunafanyaje? Akaniambia sikiliza, mimi sio hapa kukaa, mimi nataka niondoke. Mimi hoja zangu ndio Kilimanjaro, ndio Kilimanjaro nikaingia zangu Bongo, machizi wakanipiga. Sijui umeelewa? Wakampiga wallet ni mboli ile pale, au sio? Ina mazagazaga yake yote. Kwa mimi nataka nini? Mpango wa pesa tu kidogo, nikipata mpango wa pesa huo tutoboe.
Uende mbele.
Na mimi ndio Denmark mwanangu. Si unajua? Afu mwenye baharia twenzetu kwangu. Nikaingia naye mpaka nyumbani. Fika pale nikampanga baba mwenye nyumba, sikiliza baba mwenye nyumba, wewe zagazaga zangu hizi zote makorokoro yote yaweka mnadani, au sio? Ukipata pesa tugae pasu kwa pasu, mimi nigee moja ngoma.
Wengi.
Baba mwenye nyumba akaniambia baridi mwanangu, kazi ndogo. Freshi mchizi akaja nini sijui shanga kaja sisi amefika fika vipi pale mwanangu baada ya pale. Au sio mwana akaniambia saa 3 mimi niko hapa. Nikamwambia baridi mwanangu. Mpaka leo ninavyokuambia mambo hajadondoka, naishi kadi digidigi mimi mwenyewe mwanangu. Sina hapa kuishi.
Ndio huyo. Nasemaje? Trey. Unajua sisi ni vijana.
Ndio.
Kama vijana tunahitaji tuwe na maadili mema. Na maadili mema hayo unaanza kujenga wewe pamoja na familia yako. Sawa?
Kabisa.
Na vitu vingine tuvijenge tukiwa nchini kwetu hapa hapa. Unajua hii watu kwenda Ulaya kufanya nini wanaharibikiwa sana. Ukienda kule hakuna jambo la msingi, utakuwa jambazi, utapigwa bastola, utakufa. Utakuwa muuza unga, utaathirika na magonjwa, utafariki. Utarudi nyumbani hapa utaanza kucheka. Kwa nini uende Ulaya? Lakini hapa Tanzania tunaweza tukajenga nchi sisi wenyewe kama vijana nguvu kazi. Nchi yako sasa hivi imejengeka, kuna mabarabara yale ya flying over, mheshimiwa ameyatengeneza. Na wewe kwa nini usitumie nguvu zako kama kijana ukajenga nchi ya Tanzania? Kwa sababu hata yule Mdenmark mwenyewe ametoka huko kwao, sasa amekuja huko ameona kuzuri. Bali siku hizi haendi mbele. Bali anabaki hapa hapa.
Sema kweli. Mimi mjinga.
Mimi sitaki hata kuisikia Ulaya. Jamaa nuksi sana. Mimi namjua bana wewe bana.
Wewe unamjua kwani?
Kwa nini simjue bana? Wewe unaelekeza hivyo hivyo na mimi ndo huyo huyo. Mimi kaniuzisha shamba hapa, ili shamba kaniuzisha yeye. Ananiambia kwamba shamba nauza milioni 1. Sasa unaponiambia hivyo na mimi nawaza shamba gani kuniuzia mimi milioni 1 bana? Watu matapeli sana.
Kumbe tuko wengi. Umepigwa mwanangu. Mwanangu umepigwa. Hili jambo unamjua mwenyewe?
Nani?
Yule mwanajeshi yule. Yule anaitwa Mzee Amani mwenye nyota mbili.
Hii? Yule alimkataga dereva wa bodaboda aliyemwibia pikipiki vidole. Oya oya. Tuondoke. Tuondoke bwana.
Sema sikiliza. Ngoja nikushauri kitu ndugu yangu. Hapa kati kuna kiwanda kimefunguliwa cha mayai. Sio sasa hivi mayai matatu jelo. Au sio? Mimi nachokushauri, ushauri wangu wa mwisho, kutoka na sisi tumeamua kujenga taifa, tuenzetu tukabebe maguli ya mayai.
Sasa magunia yetu na bebaje?
We bado nifate mimi tuenzetu.
Sio mazito hayo.
Amna mama. Mimi huko nitakuja, umeona? Na kwamba sio kama mimi nilikataa kuja kufagilia. Sikukataa, ila nilituma, ndio maana nikatuma ile pesa. Si kila kitu kimeenda sawa ndio. Wapi tena? Kisarawe? Hamna, hapana, sijamtuma mtu. Sasa sikiliza, mimi kuna hela kunafuatilia, naenda kuforce mara moja. Afu hiyo hela nitaituma mmalizie yako kwa kibanda hapo, maana nishaona maneno yashaanza kuwa mengi. Kwa yule. Kule mimi nitaenda kule.
Hi. Hi.
Mami nikufe.
Kufa mbwa, return my father back.